Jama, hatimaye Zari the Boss Lady ameamua kujibu kwa vitendo, kwa sababu kulikuwa story nyingi sana. Licha ya Zari the Boss Lady kusifiwa sana kwenye swala zima la mapishi, lakini kulikuwa na doubt kwamba sister bwana, linapokuja swala zima la upishi wa chapati anatoa maboko sana. Unajua zile watu wanasema wanatoa kokoto nzito. Sasa sio kesi leo bwana, Zari ameamua kujibu kwa vitendo na kutuonyesha video clip akiwa jikoni anatoa kitu kinaitwa chapati mviringo, ziite chapati maji. Oya, noma sana. So niko na hii story utaenjoy pia, and I know pia unaweza kunitumia ujumbe wako sasa hivi na ukaniambia pia unaenjoy kuitizama HOT Chamber kutokea mitaa gani sasa hivi hapa, mimi nitaenjoy ile kinoma noma. Unaweza pia kumpa credit zake Zarina Hassani juu ya upishi huu mzuri. E bana, nafikiri unakumbuka pia kwenye time ambayo Diamond Platnumz alipoenda South Africa kwenye birthday party ya Tiffah Dangote, Zari aliweza kutoa bonge moja la msosi au ulipigwa ugari pale mzito, samaki fulani wazito, yani noma sana. Sasa kumekuwa na story nyingi sana. Kuna time pia ilizuka story au skendo fulani hivi, Bongo akiamua bwana na lake akuachi hivi hivi. Kuna time zilizuka story pia kwamba Zari, moja kati ya sababu ambayo imepelekea yeye pamoja na Chibu kuzinguana ama kugombana ni kwa sababu alikuwa anashindwa kumpigia Chibu chapati. Oya. Mi sijui kama ina sound kwako ni sawa, basi kama umpendi mtu mpendi tu. Kisa chapati kweli. Sasa Zari bwana kwa mara ya kwanza ameshare na sisi hii story ambayo ndani yake ina vituko mingi sana. And nilikujuza pia kwamba ukitaka kuenjoy, so make sure that upo karibu na Hot Chamber. Vile sisi tuna enjoy, tunasaidiana pia sisi wote tuweze kuenjoy. Unajua tunaongeza pia siku mtazamaji. So twende sawa, wakati unanitumia ujumbe wako nitapendezewa zaidi kama utaniambia unaitizamia Hot Chamber kutokea wapi, na mimi nitaenjoy ile kinoma noma. Mimi kutokea SA South Africa saa hii hapa na kujuza kile ambacho wewe unatakiwa kukifahamu. Kama ulipata nafasi ya kupita kwenye mitandao zetu za kijamii, especially Instagram, mida fulani hivi ilikuwa jioni jioni kwenye ukurasa wa mwanamama Zari the Boss Lady, lakini pia mbali na hapo ukipita kwenye kurasa za washikaji wengine tu utakuwa ulikutana na hizi video za chapati fulani zimekuwa zikiongelewa sana, na wengine pia wakionyesha kwamba ni elimu juu ya upishi mzuri wa chapati. Baadaye maybe ulikuwa huelewi kwa nini hii video imekuwa ina trend sana. So ni shemeji yetu, ni ex shemeji anaitwa Zari the Boss Lady, alikuwa akisababisha vitu vyake. Moja kati ya story ambayo pia imewahi kumchafua wengi mkidai kwamba hawezi kutoa msosi mzuri wa aina ya chapati kama ambavyo inatakiwa. Yani ni kama ndio kitu ambayo ilikuwa inamshushia CV hivi kwenye harakati za kutoa vitu. So ameshare na sisi hiyo video clip kwa mara ya kwanza kwa siku ya jana akiwa zake jikoni, sio kupika ubwabwa tena na samaki kama ambavyo tumezoea, lakini alionyesha pia upishi mzuri wa chapati, chapati aina ya maji, nafikiri zinaitwaga hivyo chapati za maji. So ameonyesha kitu hiyo hapo. Kuna shikaji anaitaga chapati mduara. So jana pia ameshare na sisi hiyo story akionyesha utaalamu wake kwenye hizo mambo. Zari ni moja kati ya wanawake wachache pia ambao Chibu amewahi kudate nao ambao wako vizuri kwenye sekta nzima ya mapishi. So nafikiri kwa jana pia ameweza kukata kidogo midomo ya wambea juu ya upishi wake, na watu wengi mkidai kwamba chapati zake ni kama zege fulani hivi nzito, lakini jana ameonyesha pia umahiri kwenye engo hiyo hapo. So kwa washikaji pia wanasema jamaa anaitwa okay, sawa, shemeji yetu mpya sasa hivi kwamba anaenjoy sana, bro yetu anaitwa Shakibu. Baada ya kuonyeshwa pia madikodiko anavyokwenda. Sema ni siku mingi hapa katikati sasa hivi kama 5 hivi hatumuoni tena ndugu yetu shemeji yetu Shakib kama kawaida ya Zari. So huenda mwamba tayari safari yake ya mashindano imekwisha kumalizika. So huenda jamaa amemaliza mashindano na amewekwa pending sasa hivi, wakati wakurungu wanaamini atakuwa anaenjoy mapishi ya mwanamama Zari sasa hivi.
Lakini huenda penzi tayari limekwisha kuingia mchanga. Sasa tuendelee kusubiri baby atatupostia soon shemeji yetu wapi yupo, kwa sababu alitujuza pia kwamba mwamba ana mpango wa kwenda kutoa mali kwao ili maisha yaweze kwenda sawa. Sema amekuwa anatuchanganya kwa sababu kuna time pia ameitujuza kwamba hana mpango wowote wa kuolewa. Yes, sasa hivi maybe anahitaji tu kuwa na mahusiano, yani ni kama kuzini fulani hivi. So hivi ndivyo tulivyoenjoy leo na pishi la mwanamama Zari the Boss Lady kutokea SA, chapati fulani hivi heavy. So unaweza kumpa credit zako kwa kuniandikia ujumbe sasa hivi. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.